Akiwa juu kabisa ya mjengo, Gabrieli malaika amesimama akiuangalia mji. Malaika huyu siku zote anatokea tu kuwasaidia watu wenye matatizo. Pale ukiwa unaendesha na yeye anakuja na kushtua, basi unapata kujua kitu gani cha kufanya. Leo alimtokea mtu ambaye anaitwa Alji. Alji ni kijana ambaye anatafuta riziki na kila siku akitafuta kazi, yani anakosa, na mtu ambaye ana elimu sana. Malaika alisoma meseji zile na kumwona, lakini kwanza alimshtua ili mradi asipate ajali na kuendelea kumfuatilia Alji hatua kwa hatua. Alji alitoka kwa sababu njaa ilimuuma, akashuka kidogo akaenda katika mgahawa kupanga foleni. Walikaa we ndani ya masaa mazima mawili mpaka matatu, na mwisho wa siku dada anaambia chakula kimeisha, na watu wakaona ah, hii mbona kama miayusho. Alji alipokea simu kuendelea kupata dili za kazi. Mara ghafla akiwa anaongea na simu inashuka gari nyeusi na anashuka tajiri mmoja ambaye na yeye aliyeka oda ya vitafunio hapa. Sasa jamaa Alji anaangalia, anamwona bilionea Jeff anachukua vitafunio vyake na kuondoka. Anamwambia dada, mbona hata viwili hujanipa? Anamwambia hakika huyu ndio ambaye ameweka. Na huku anarudi nyumbani anapolala, baba mwenye nyumba alimwachia mtoto wake akamwambia, bwana hakika ondoka, na baba akaniambia ukiendelea kukaa hapa nitakupiga ngumi. Alji anafukuzwa ndani ya nyumba ambayo alopanga na hakuwa na pesa yoyote ama kiasi chochote cha kulipa katika hii nyumba. Alji anajikuta anahangaika, anafanya kazi ili mradi apate kula, so anafanya kazi ili mradi maisha yaende, lakini hatua zote malaika Gabriel alikuwa anaziangalia. Alji yuko na bidada anaitwa Elena hapa, wakiwa katika meeting wanaongea, na Alji alimwambia bwana, baada ya kazi naomba nikutoe out, naomba nitoke na wewe kama itawezekana, kwa sababu nina mengi moyoni nataka nikwambie. Alji mapenzi, pesa, kila kitu kinamsumbua. Alikuja hapa usiku huu leo, alitoka na Elena na akaanza kumwambia bwana juu ya ndoto zake, na mchizi na malaika Gabriel alikuwa anaangalia, kwa sababu mchizi naye domo zege hajui kuongea. Basi usiku huu hapa ulipofika, mchizi alikuwa ndani ya gari, anapokea simu ya babake, akapretend kama yuko roji, yani amepanga na kumwambia babake maisha yake ni mazuri. Mchizi akiwa anauvutia hisia usingizi ili mradi alau apate kulala, so unajua tena maskini. Asubuhi ikakucha, Martha malaika yeye ambaye siku zote anaendesha kina Ezekieli, kina Galnieni, Helmina, Eliki na huyu hapa mtu wa jina anaitwa Ezekieli ambaye yeye siku zote anatoa roho. Akawa anaelezea hapa juu ya mtu ambaye ameenda kumtoa roho, jinsi alivyokuwa anahuzunisha, huruma ambayo alikuwa anatia. Sasa jambo hili Gabrieli lilizidi sana kumvutia, ikabidi amwambie bidada, kwani je, hatuwezi kuwasaidia binadamu wanapokuwa na matatizo? Akamwambia unaweza kumsaidia binadamu kwa njia nyingine. Upande wa hapa mchizi kutwa nzima analandalanda na gari yake, na usiku ulipofika kama kawaida analanda na gari. Polisi alimwambia hakika hautakiwi kukaa hapa. Aliingia katika jimu, yani hata sehemu ya kulala na kuoga hana. Hapa huyu jamaa anaitwa Ronald, na yeye siku zote ni mlala hoi kama yeye. Haya maisha ya Gabrieli anazidi kuyafuatilia, na siku ilipofika alienda moja kwa moja kwa Jeff na kumwambia hakika mimi bwana naweza kufanya usafi, naweza kufanya kazi yoyote. Basi jamaa akashia naye kula zile vitafunio ambavyo yeye anaenda kuvichukuaga kule. Basi wakawa wanapiga stories hapa na pale. Akamwambia kaka, mwenyewe muda mwingi nakuwa niko busy, lakini nitashukuru kama utanisaidia kazi za hapa, nitakupa chochote. Na kweli jamaa alianza kazi kwa Jeff, na Jeff alimpa shavu kidogo ili mradi mchizi apate kukaa sawa. Kwa hiyo jamaa akawa anafua, anamwandalia Jeff kila anachotaka Jeff, yani alikuwa shamba boy, mtu ambaye siku zote anamsaidia maisha hapa Jeff. Malaika mambo haya yote anaangalia. Je, atamsaidiaje Alji? Na Alji sasa hivi anafanya kazi kwa Jeff. Hapa kuna password anaziona, na mwisho wa siku bunduki anaificha vizuri, na jamaa alijielezea kama leo nataka nikakutana na mpenzi wangu, na jamaa alimpa koti na alikuja moja kwa moja kukutana na Elena. Hapa kwenye kuongeongea, lakini nakumbukwa bili iliyoandikwa hapa ni ndefu sana, na mchizi yeye alipata kadi pale kwa jamaa ili mradi ajionyeshe kama ana kasi mkubwa, ila aliambiwa usitumie chochote katika hii kadi. Basi hapa bili imekuja msosi, dada anataka kulipa, mchizi akaeka ile kadi ya ofisi na hela nyingi zikapungua pale, kwa sababu hakuambiwa atumie hela nyingi kupita kiasi. Basi jamaa akamwambia kwanza leo kazi huna, kwa sababu umetumia hela nyingi ambayo sikukwambia utumie. Mchizi anajikuta hana chochote na kila alichokifanya anajikuta haiwezekani. Alienda alitoa damu, lakini damu ile aloitoa ikampelekea kumpa madhara, kutapika tapika ovyo na kuanza kuumwa. Na hata alipotaka kulala supermarket, jamaa alimwambia hapa sio sehemu ya kulala, hii ni restaurant na supermarket. Malaika Gabrieli aliendelea kuangalia na kumwonea huruma huyu kijana, na hapa akamfuata na ikabidi amuelekeze, akamwambia mimi ni malaika, nimekuja nikusaidie, una ombi gani unataka nikusaidie? Na alipomshika bega akamwambia nimekufuatilia sana, kazi zako ambazo unazifanya, maisha yako ambayo unapitia, kila kitu nakijua, na hata huyo mpenzi wako ambaye alikutoroka kwa sababu hivyo. Je, unatakaje? Yani alimuonyesha maisha ambayo jinsi ya kawaida ambayo atavukua kwa mbele, na akamwambia na ukitaka nikupe maisha ya huyu jamaa.
Maana yeye jamaa wewe na maisha yako mradi upate kujifunza kwa wiki moja, naweza pia nikakupa. Basi mpango wao ukawa ni hivyo, wakubaliane. Na mchizi Gabriel kutokana na huruma yake akamwambia basi inawezekana, na kumshika bega. Na mwisho wa siku mchizi anaamka, anajikuta yupo ndani ya gari ya thamani, anajikuta yupo katika amri ambayo si ya kwake ama sio maisha yake. Hata yule mlinzi ambaye analinda leo hajamsumbua kwa sababu gari ni ya thamani sana, gari ni ya material ya hela. Basi mchizi moja kwa moja, na hata nyumbani kwake tena si nyumba nyingine bali ni nyumba ya Jeff, na Jeff yeye ndo kawa mfanya kazi, na ikumbuke Jeff alimfukuza kazi huyu mchizi. Umeona maisha hayo, malaika alimbadilisha, ili mradi kwanza aangalie jamaa kama pesa haiwezi katatua kila kitu, bali uafueni tu wa maisha ndio ambao unaweza kukusaidia wewe ukaishi kwa amani. Basi Jeff alimfuata, malaika alimfuata tena akamwambia bwana, hemu ishi katika maisha yao, enjoy. Basi mchizi alikula bata, alienjoy, alioga, alifanya nini, na mchizi hapa Jeff ndo akawa mfanyakazi wake na yeye ndo akawa bosi, na akazidi kushirikiana na watu na akazidi kuwa na kiburi cha fedha. Lakini malaika anamwambia hakika siku 5 zinakaribia, je unafanyaje? Basi dada mchizi alipoenda tena kwa udada alikuwa tayari amebadilika, lakini dada sasa hivi anaonekana yeye hakuvutiwa sana na maisha yake tajiri, na hata mchizi alipokuwa na force force vitu baadhi, dada alikuwa anaishi naye tu. Malaika Gabriel anajikuta kama amefanya makosa, anamwambia hakika nilikupa tu siku 5 na siku 5 zishaisha, sasa nataka nikurudishe katika maisha yako yale yale ya awali. Mchizi anakataa, anamwambia utanirudishaje katika maisha yale ya awali wakati hapa sasa hivi nimeona maisha yangu yashapata afueni? Akamwambia hapana. Akarudi kwa mkubwa akamwelezea kwamba bwana, nimefanya vile, lakini huyu mtu hataki tena kurudi katika maisha yake yale yale ya awali ambayo nilimwambia ajifunze kama pesa sio kila kitu, na sasa hivi bado anakula la. Leo malaika Gabriel alimfuata na akamwambia ngoja nimrudishie mwenyewe akili zake. Jamaa sasa anakuja kujikuta yeye ni maskini na mwisho wa siku akadondoka. Watu pona jamaa akadondoka, akajua amekufa, akabidi wote waondoke. Lakini hapa Jeff anamwambia hakika kama mimi ndo maisha yangu, nimechukua maisha yako na wewe umechukua maisha yangu, tafadhali hizi mali zote ni za kwangu. Malaika sasa anajikuta watu wawili ambao walitaka wakae sawa katika usawa wanagombana, na sasa hivi inaelezeka bosi ni huyu hapa, sio yeye. Kila kitu atimiliki ni cha nani? Cha Algie, na Jeff hana kitu tena. Kwa hiyo Jeff anataka haki zake, lakini haki tena hana kwa sababu kila kitu kinasoma sasa hivi ni cha Algie. Malaika Gabriel anakuja anamwambia hakika, hebu ningojee kwanza, naweza nikakusaidia, na kwa sababu huyu mtu kakataa. Na hapa malaika Gabriel amekaa na nani Jeff, wakawa wanaongea, na alipokuja huku kuelezea wenzake wanamcheka, wenzake wanamwambia hakika umefanya makosa, na hata baba mwenye nyumba sasa anamwambia nataka hela yangu ya kodi au nataka hela ya roji. Na jamaa sasa hivi Jeff yeye ndo amekuja amepanga mstari. Yale maisha yote ambayo alikuwa anapitia Algie, sasa hivi Jeff ndio ambaye anapitia maisha ya msukosuko, maisha ya tabu, maisha ya shida. Hata ile apartment ambayo alikodi Jeff kwa kipindi kidogo tu, ile apartment naye ikaanza kumsumbua kulipa na akajikuta hana mbele. Na hata zile maroboti ambao watu walikuwa wanaagiza vyakula tena ambavyo unaenda moja kwa moja, yeye tena akawa hana uwezo wa kulipia. Kwa hiyo ikabidi na yeye atoke sasa akapange mstari kule madi apate kula. Huku mchizi Algie ana enjoy maisha na Elena, lakini leo hapa alikuwa anamforce jambo Elena, na Elena akamwambia hapana, hakika mimi siwezi, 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 tafadhali kama unataka leo minjunjano, mi bado siko sawa. Mamchizi akaachwa bia yake, lakini mchizi akiwa anarudi katikati ya safari akiwa anachati, mara ghafla anapata ajali kwa sababu malaika wa kumchua alikuwa tayari nguvu zake zishapotea. Na hawa hapa wakiwa huku hawana moja wala mbili, wakawa wanaendelea na malaika Gabriel ilibidi awe na Jeff amwambie hakika mimi ndio nilokosea na hakika nitaka na wewe. Na alipokuja kumweleza tena huyu dada akamwambia hakika malaika Gabriel tunakupa adhabu kwa hiki kitu ulichokifanya, Mungu anakuadhibu, yani mbawa zako zitabidi zitoke zote mpaka jambo hili utapoliweka sawa na kila kitu kitaporudi na maisha yako yatarudi kwa awali. Kwa hiyo leo hapa malaika Gabriel amepata adhabu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza inabidi ajifunze kula, na kwa jua malaika siku zote hawalagi. Kwa hiyo mchizi akaanza kujifunza kula, Gabriel akiwa na Jeff. Jeff anamwambia utatafuna taratibu, mwisho wa siku utameza. Basi mchizi anaanza kupewa mafunzo, na wote hawa hawana kitu, huyu malaika hana kitu na huyu mchizi hana kitu. Na hata walipoenda kuomba kazi, Jeff anafukuzwa na malaika Gabrieli yuko nyuma yake anamfuata. Na mwisho wa siku hapa Gabrieli akaendelea kuperuzi peruzi na kucheza cheza kucheza chezea laptop, na mwisho wa siku akaenda kuomba kazi katika restaurant ya kuoshosha vyombo. Wakawa wanaosha vyombo yeye na mwanae Jeff, wakawa wanashirikiana sasa, ili mradi kumconvince.
Huyu jamaa na huyu mchizi anaitwa Filipo, wako wote katika hii restaurant, ama ni bosi wao ama meneja mkuu ambao yeye ndo ambaye anamiliki hii hoteli ambako hapa kazi. Na upande wa hapa mchizi Alji anaamka kutoka katika koma nzito katika usingizi wa wiki 2 ama 3 wa kutokana na ile ajali aliyoipata. Na mchizi maisha kidogo yamebadilika, lakini mapenzi ndio yanamsumbua. Lakini huku jamaa hakuna chochote, hamna mali yote ambayo imerudi mpaka sasa hivi. Kila akiangalia katika simu hakuna jambo lolote ambalo linaendelea. Na Jeff alirudi tena hapa baada ya kupata ujumbe na kumpigia bwana njooni, kwa sababu nyinyi sawa na ndugu zangu. Basi alipokuja hapa na malaika Gabrieli akazidi kuvuta sigara, kwa sababu maisha ya kibinadamu akaanza kuelewa na maisha akaanza kuyapata. Astaghfirullah. Haya wanangu, tunaendelea pale pale tulipoishia. Malaika Gabrieli akapata wazo, na kupata wazo hili ni kumfuata Elena moja kwa moja, kwa sababu alijua Elena ndiyo kila kitu na ndiye yeye alisababisha ajali, kwa sababu mchizi Alja anampenda sana Elena. Basi Gabrieli peke yake akapiga makofi baada ya kutoa yale mawazo na kuwasikia, lakini watu wakaangaliana wakasema huyu mchizi katokea wapi? Ikabidi walinzi wamtoe Gabrieli kwa sababu malaika huyu hakuhusika hapa. Na mambo mengine yakaendelea kwenye kula, lakini Elena anajikuta yuko na mawazo. Gabrieli leo malaika anakunywa pombe na jamaa yake Filipo alimfuata. Gabrieli kaingia kwenye disco bwana, malaika kaanza kucheza mziki. Jamani, sio mchezo, hizi kufuru nyingine mpaka wazungu wanakufuru tena. Basi huku wakawa wanaendelea, kumbe Filipo na yule bidada kumbe ni mtu na mke wake. Basi mchizi anaangalia hapa, japo hela itarudi, hela irudi, hela itaingia hapa, hela ingii, na kila anapofuatilia hana cha kufanya. Mwisho wa siku anazidi kuchanganyikiwa, lakini malaika Gabrieli akawa nyuma na akamwambia kila kitu kitakaa sawa. Anambia hapana, kika wewe ndio ambao umechangia kuharibu maisha yangu, kwa nini umechukua maisha yangu na kumpa mtu? Mara mwisho wa siku polisi wakaja katika ile gari na kuichukua ile gari yake akaondoka. Ina maana mpaka gari ya kutembelea Jeff ikachukuliwa, na wakaja moja kwa moja wakakuta mchizi leo ni birthday yake, anakuta party, anasherekea na akiwa anacheza, lakini hapa kamuona babake mzazi, na leo ilibidi wamdhalilishe ama ilibidi leo achukue nguvu kilazima, lakini wanashindwa kwa sababu jamaa ashajulikana yeye ni tajiri, kumbe hana chochote. Na mchizi sasa hivi anataka mali zake kwa hali na mali, lakini hapa alipofuatwa na akaambiwa, bwana, kitu gani ambacho kinakuhuzunisha? Akamwambia hakika mimi nampenda yule binti, lakini yule binti hataki kunielewa Elena, na hataki kabisa kunisikiliza kwa sababu mapenzi yangu yapo pale. Jamaa akamwambia hakika unaweza ukawa na pesa lakini wanawake wasikupende, na unaweza ukawa na pesa lakini pesa isitatue kitu chochote. Huku mchizi anaendelea kufanya na mambo mengine, na haya alipata demu malaika Gabrieli, lakini alilala naye tu na kuishia kucheza naye. Na watu walipomaliza party, Elena na mchizi Alja wanaongea hapa, lakini Elena alimwambia mambo mengi, ambaye hakika maisha yale ya thamani nilivutiwa sana, lakini hizi pesa za ghafla mimi sijui umezipata wapi, na hakika siwezi nikakupa moyo wangu kwa sababu sijui utanipa vipi matunzo. Mchizi Jeff akatamani kwenda kuiba kidogo saa katika nyumba yake au saa zake, lakini hapa anajikuta Alja anakuja anapiga bunduki kwa wingi, na bahati nzuri hazikumuua wala hazikumwasili, bali zilimchuna tu bega. Akamwambia sasa, kwa nini umekuja bila kusema na vitu hivi usingekuja tu ungeniambia mimi ningekupa, unajua nimejitetea. Basi hapa watu wanakuja mpaka hospitali, malaika Gabrieli akiwepo hapa na Jeff akiwa hapa hospitalini, na akamwambia hakika tulitaka au nilifanya hivi imadi uangalie maisha kama pesa haiwezi kusaidia chochote, bali kuishi na watu vizuri ndio kila kitu na ni nguzo njema ya maisha ya mwanadamu yoyote duniani. Kwa hiyo kwa tamaa hizi ama kwa mambo yako hayafai. Basi akamwambia basi hakika kuanzia leo tutakuwa pamoja na leo tutakuwa kitu kimoja. Basi akarudi hapa na malaika akamwambia hakika unaelekea pazuri na mbawa zako zinaweza zikarudi. Na mwisho siku hajajibu chochote na bidada Martha akaondoka. Malaika Gabriel akabaki katika swali la kuuliza. Wakawa watatu kama timu, watatu kama familia. Na hata hapa leo bidada Elena alikutana tena na Alja na kuongea kidogo na wakasikilizana, na jamaa akazidi kuzielezea hisia zake namna gani anavyojisikia ndani ya moyo wake, na wakacheza, wakafurahi, wakaenjoy kwa sababu maisha si kitu kibaya. Lakini mchizi malaika alitoka nje hapa na kuwa na dimbu la mawazo, na kwa kuwa jambo gani linamsumbua, anasema hakika hawa wote walikopo humu ndani mimi sio marafiki zangu, na hayo maisha ambayo mnaishi humu mimi sio maisha yangu, kuvuta sigara, kula, sijui kucheza, si nini, mimi mambo hayo sijazoea. Kwa hiyo siwezi nikakaa katika tamaduni hiyo nikakaa kwa amani. Kwa hiyo fumbo hili ni sawasawa, anamwambia Alja, maisha ya utajiri sio njia yako, na kama njia hii si ya kwako, mwachie mwenye njia yake, kwa sababu Sababu huwezi ukamanage hela za mtu. Na hapa leo Alji anamshauri kitu kizuri basi, na Alji alipochukua tena bega alirudi kama maisha yake ya awali, na alirudi maisha yale yale ya kwanza, na alirudi na Jefu alirudi tena kuwa tajiri, na kila kitu chake kikarudi mara mbili mpaka mara tatu, mali zake na nyumba zake na kila alichokimiliki. Na Alji anajikuta amepata tena kazi, Alji anajikuta amethaminiwa, Alji anajikuta amepata simu hapa, anaambiwa hakika kampuni ya Jeff inakuajiri moja kwa moja na siku kufukuza tena kazi. Kwa hiyo wote wakajikuta wanapata somo kama maisha bila mtu sio kitu, na maisha yanakuwa hayana thamani tena. Alji aliendelea katika kampuni na kupata kazi kama jinsi alivyoonyeshwa na malaika Gabrieli, na hapa kila kitu kinakuwa kiko sawa, na kila ujenzi aliojenga malaika huu umekaa katika njia. Mchizi alifanya kazi kwa amani. Elena alirudi kuwa wake tena kama zamani, na hii alikula malaika Gabrieli. Wanangu wa Tamu TV Recap, kwa video kali kama hizi usisahau kutufollow, usisahau kusubscribe. Nami DJ wako mitamboni Favors, chao.